Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi ima shida na yoyote. Sikupata pete zangu, sikupata viumbe, vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala mashartiano yoyote. Tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana dawa kutumia dawa ambazo watu wana uhakika nazo. Tuepuke sana sana ndugu zangu, mehia Mungu kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, tusome, tujifunze. Elimu ya tiba inataka utaratibu, sheria na kanuni ili mtu afanikiwe. Tiba sio rahisi, tiba ni ngumu sana. Siku kupata pete, siku kupata viumbe na kadhalika, siku kupata ndagu, kupata chuma ulete, chuma ulete inshallah. Zipo za kila aina. Ni jinsi gani tu unaendea inshallah na kadhalika, ili ufanikiwe na upate unachokikusudia. Ukitaka kuondoa mikosi katika mji wako ima mwili wako, ila unapima kwanza ujiridhishe kweli una mikosi ama la. Usikisie, usifanye jambo kwa kukisia, ni hatari sana, kwa sababu hutajua nini unatibu kama utafanya kitu kwa kukisia. Unaweza kutumia dawa usione mafanikio kwa sababu hujui nini unachokifanya inshallah. Na kupima sio kujipimia tu, vipimo sahihi vya ukweli inshallah, ili uondoe vifungo inshallah, mikosi katika mwili wako na mji wa au mji wako. Tunaanza na mwili. Kama unataka ufungue vifungo katika mwili wako na kuondoa mikosi, utatembea barabarani, unaweza kukuta watoto wanafajia barabarani watoto. Sasa chukua ule uchafu ambao waliofajia watoto na yule fajio wake ambao wanaofajilia ya mambo hiyo issue ina siri kubwa sana ndugu zangu, ni dawa moja kubwa sana. Sasa mnaweza mkaona tu mkadharau. Baada ya hapo, chukua kamba hizi za mlangamia, chukua kwa makusudio yako kwa nia. Baada ya hapo inshallah chukua mwinula. Mwinula yenyewe unatakiwa unaenda kuongoa na mizizi yake. Hizi dawa zote zinakuwa tatu kwa pamoja. Dawa zote hizi utazitwanga kwa pamoja upate unga laini, zote kwa pamoja. Na kama ni mji, watoto wanacheza kwenye nyumba pale, watoto wadogo wanacheza wanafajia nini. Sasa wewe chukua zile fajio unazofajilia hapo hapo wanapochezea, kama ni kwenye mji wako, fanyia hiyo kazi, alafu changanya na hizo dawa zingine. Kwa hiyo kama ni mtu chukua njiani, kama ni mji chukua pale nyumbani wanapofajia watoto wanapocheza, na yenyewe utafanya hivyo hivyo. Baada ya hapo dawa yako kama ni nyumbani utachanganya na kimvuli cha mji wako kuna hiyo dawa, na kama ni wewe ile ya kwako utachukua na kimvuli chako wewe mtu unaweka humo, kisha unakwenda kuzika njia panda siku tatu. Dawa yako inakuwa ipo tayari. Siku ya nne unakuja nayo nyumbani, unaandaa maji yako safi, maji ya mvua, unaanza kukoga dawa yako muda wa siku 5. Lakini ndani ya siku 5 hizo inshallah utaona mafanikio. Kogea sehemu safi, kogea sehemu ambayo iko safi, haina tatizo la aina yoyote. Inshallah dawa mjarab sana. Unaweza ukakogea njia panda. Kama ni mji sasa, una baada ya kuweka hivyo na yenyewe unakuja unaweka kwenye ndoo kubwa ishinde juani kutwa nzima, alafu usiku unamwagia kwenye mji wako siku 3. Kama ni kwa mtu, kama ni mtu ni siku 5, kama ni kwenye mji unamwagia ndani ya siku 3. Kwenye mji unaongeza na chumvi, ile chumvi ya mawe inshallah ni nzuri sana, na nyewe unaweka inshallah ni dawa mujarab sana sana sana. Alhamdulillah.